Mbele yetu hapa niko pamoja na private secretary wa Mheshimiwa Rais ambaye amekuja kurejesha fomu za tamko rasmi la madeni na rasilimali ya viongozi wa umma. Karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Jaji Masekela, mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nikukabidhi fomu zake za maadili, na hizi hapa amezisaini, nitaomba nikukabidhi kama zilivyo sheria inavyomtaka, sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Kwa kukidhi matakwa ya kisheria, kabla haijafika deadline, Mheshimiwa Rais akiwa mapumzikoni Chato amenituma nije nikukabidhi. Yeah, naomba nikukabidhi.
Asante sana. Kama private secretary wa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alivyosema, amekuja hapa kuja kurejesha tamko la hati, tamko la viongozi wa umma ambalo sisi viongozi kila mwisho wa mwaka ikifika tarehe 31 Desemba tunatakiwa tuwe tumekwisha yarudisha matamko haya kwa kamishna wa maadili. Ningependa kusema maneno machache tu kwa jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Mtakumbuka kwamba mwaka 2017 tulipokuwa pale Sukari House, Mheshimiwa Rais alikuja yeye mwenyewe. Nikikumbuka vizuri ilikuwa tarehe 27 Desemba. Alikuja yeye mwenyewe kurejesha hii fomu hii. Jambo la msingi la kukumbuka ni kwamba kwa sisi viongozi kurejesha haya matamko kwanza kabisa ni jambo la kikatiba kufuatana na ibara ya 132(5)(b). Jambo hili ni la kikatiba, na kwa sababu ya umuhimu wake, ili sisi viongozi tuendelee kulifahamu hili jambo, naomba nisome hicho kifungu, hiyo ibara inasemaje? Inasema kwamba misingi ya maadili ya viongozi wa umma, alafu B inasema itawataka watu wanaoshika nafasi fulani za madaraka kutoa mara kwa mara maelezo rasmi kuhusu mapato, rasilimali na madeni yao. Katiba ndio inavyotaka. Inatutaka sisi viongozi mara kwa mara kutoa hayo maelezo ya mapato yetu, rasilimali na madeni kila mwaka. Hiyo ni kwenye katiba. Ukija kwenye sheria yetu namba 13 ya mwaka 1995, kama sijakosea ni kifungu cha 9, ndio inasema kila kiongozi wa umma anatakiwa, isipokuwa kama katiba ya sheria nyingine zilizoandikwa inahitaji vinginevyo, kila mwisho wa mwaka kumpelekea kamishna tamko la maandishi. Kwa hiyo kitendo alichofanya rais ni kutekeleza matakwa ya katiba, ni kutekeleza matakwa ya sheria yetu inasema kitu gani. Kwa hiyo ningependa kumshukuru sana sana rais kwa kufanya tendo hili la kuja kutuletea hili tamko la mapato, madeni na rasilimali za kwake kama kiongozi. Labda mtataka kujua kwamba je, yeye ni kiongozi namba moja kufuatana na sheria hii. Kifungu cha 4 nadhani inasema kwamba Kiongozi wa umma maana yake ni mtu yeyote mwenye kushika mojawapo ya nyadhifa zifuatavyo, yaani moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa yeye ni kiongozi wetu nambari moja kufuatana na sheria hii hapa. Na kwa hiyo kama nilivyosema, tendo la kuja kurejesha hizi fomu kupitia kwa private secretary wake, na ametumwa rais, kama mnavyojua sasa hivi yuko mapumzikoni Chato, hayupo hapa Ikulu wala hayuko Dodoma, yuko Chato, na ametoka Chato jana jioni, ka drive mpaka Mwanza, kapanda ndege pale saa 4 kuja huku kwa kusudi la kufanya nini? Kuja kurejesha hii fomu. Kwa hiyo ningependa kuendelea kumshukuru rais kwa tendo hilo alilolifanya.